Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mbona hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi?
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Riski sana kwa sababu jengo
Yaani jengo linajengwa wameweka vifaa tayari.
ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake pamoja pia.
Yaani mmeweka vitu ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo halijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika?
Wakati walipoleta hivi vifaa kuna zile kampuni ambazo zilileta wale e-supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza watumishi ambao wako kwenye mazingira haya. Kwa hiyo walikuwa
Kwa nini msingetafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu madaktari hamko wote kwenye vyumba vile. Kwa nini kimoja msingehifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa? Kama hii, mbona mmevoidamu hapo?
Mheshimiwa, tutavihamisha.
Hii vumbi zikiingia zinakufa kabisa hivi. Tutakuwa na x-ray kweli?
Mheshimiwa, tutavihamisha vizuri kutoka.
Na hapa mnakwama nini? Fedha mnayo milioni 300, mkurugenzi uko wapi?
Niko hapa.
Hapo unakwama kitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi yuko wapi? Na mmeacha kulijenga mjenzi. Wewe ndio unajenga?
Ndio.
Ndio mkandarasi?
Hapana, ni engineer wangapi?
Engineer.
Ndio.
Mmekwama nini?
Hapa kuna upungufu wa AC na AC, lakini pia kuna upungufu wa vifaa vya milango, vitasa.
Kwa nini? Milango mbona haijawekwa? Tatizo ni nini na fedha ipo? Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi?
Mheshimiwa, kwenye vifaa vilivyoko
Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi za EMD?
kwenye ujenzi wa
Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri imepata fedha hii imekamilisha na imefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini? Uvinza. Fedha iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lililofikia bado tuna balance kiasi cha milioni.
Kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini vifaa bado havijaletwa. Na
Mahitaji mnatoa wapi na ni force account? Idara ya manunuzi iko?
tunapo
Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Mtu wa manunuzi?
Manunuzi yuko yupo.
Kuna nini mbona mnunui vitu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kitengo cha manunuzi vifaa vyote vipo.
Vifaa gani? Vya hapa.
Ndio.
Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi?
Tunafuatilia mheshimiwa.
Au kazi yenu kununua tunakudampo tu?
Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store.
Hii ndio store.
Hivi sio tunavyonunua sisi, hivi vililetwa nikadhani vijengwa.
Kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake au mnakaza kununua tunakuvidampo tu huko huko wakuu wa idara? Amfuatilii?
Hapana mheshimiwa.
Mkurugenzi. Mtu anaanza kusema ananunua kila kitu. Mjenzi yuko wapi? Engineer. Kwa nini mtaka kujenga?
Vifaa mkoa vifaa
Miezi miwili hapa, vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango?
havijanunuliwa,
Mbona mkamilishi?
vifaa havijanunuliwa bado, tulishaandikia,
Mpe tena huyu. Sema. Vifaa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300.
Ndio.
Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko, lakini vifaa
Hamjawasiliana, maana hamjawasiliana. Huyu anasema havijanunuliwa, wewe unasema vimenunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi?
kabisa.
Wewe unasema havijanunua. Semeni hapa.
tuliandikia. Baada ya kuandikia, manake vimepelekwa huko, havijanunuliwa bado.
Si umesema havijanunuliwa? Wewe unasemaje?
Kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu bosi wangu yupo.
Hata kama una kaimu, lakini wewe si ndio idara ya manunuzi?
Ndio naongea kwa taarifa kama sawa mkuu.
Twende mkakutane huko huko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.